Itatokea Tabora akamfunga Simba Sports Club, kama itatokea Tabora atamfunga Simba Sports Club, itakuwa stori kubwa sana mjini, kwa sababu Tabora ataonekana amepata matokeo dhidi ya Yanga, amepata matokeo dhidi ya Azam, amepata matokeo ya sare dhidi ya Singida Black Stars na pia amekuja kupata matokeo dhidi ya Simba Sports Club. Lakini kama itatokea Simba akamfunga Tabora United, haitokuwa stori kubwa sana, kwa sababu huyo Tabora hajawahi kuwa bora dhidi ya Simba kwenye msimu wake wa kwanza aliyopanda ligi, hata msimu huu kwenye mechi yao ya kwanza. Msimu wa kwanza alipopanda ligi tuliona raundi ya pili. Mtu kama Pao Marijobe alichukua umaarufu kwenye mechi dhidi ya Tabora, alifunga goli mbili safi kabisa. Kwa hiyo mimi nadhani ni mchezo mgumu ambao Tabora wao kama wao wataingia pale wakiwa na tempa kubwa sana, lazima wataukamia mchezo kutokana na ahadi ambayo ipo nje na kile ambacho wao kama wao wanatamani kukitengeneza katika historia yao. Ujue kupata historia kwamba ndani ya msimu mmoja wao umewafunga majiant wa tatu wa ligi kuu ya Tanzania bara ni kitu kizuri kwa wao, watakuwa wanajivunia kuwa na rekodi kama hiyo, na pia mwalimu kama mwalimu atakuwa anajivunia, nimecheza na Simba nimepata matokeo, nimecheza na Yanga nimepata matokeo, nimecheza na Azam nimepata matokeo. Lakini Tabora wanapaswa kuelewa kwamba kimya kingi kina mshindo. Simba sio timu dhaifu kama wanavyofikiria wao. Simba sio timu ambayo haijui.
Mira, shikilia hapo kwenye line, tuko na mwakilishi. Habari za jioni.